Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo hapa na CarryMastory baada ya kuona ujumbe wa kwake Mwijaku ambao unasema kwamba Kajala ametoa mimba ya Harmonize kwa sababu ameona kabisa anaenda kuwa kubanwa kiuchumi na Harmonize na pesa inaenda kukosekana, wakati yeye lengo lake sio kutengeneza familia, lengo lake ni kupata pesa kwa Harmonize. Kajala akaenda akaamua kwenda kutoa mimba kulingana na maelezo ya Mwijaku. Sasa CarryMastory amekuja kuchukua ujumbe wa Mwijaku akaja akauposti kwenye page yake ya Instagram afu kaandika caption ndefu sana hapa. Tunafahamu CarryMastory ni shabiki pekee wa Harmonize ambaye ameshabakia. Ilifikia mpaka tu akasema kwamba machawa wote kina Baba wameshatoka Harmonize, aya Babale na sorry Mwijaku ashatoka kwa Harmonize. Kwa hiyo CarryMastory akasema kwamba nimebakia mimi tu ndo mtu pekee ambaye namshabikia Harmonize kindakindaki, ni mtu pekee ambaye anapambana na Harmonize. Kwa watu wakimtukana wakifanyaje, mimi nipo na Harmonize mwanzo mwisho. Sasa ujumbe wa Mwijaku ulikuwa unasema kwamba tayari dada yetu ameenda kutoa ujauzito, ameona wanapoelekea ni uneconomic freedom kwa familia, na yeye yupo after money na sio familia. CarryMastory akachukua ujumbe na kusema kwamba hii issue inazungumzia kwenye app, anachosema Mwijaku ni ukweli au uongo jamani? Mara ya mwisho niliona Jim Harmonize pamoja na Kajala. Sasa wameachana lini? Mbona mimi sielewa ya mambo jamani? Anayejua hizi taarifa aniambie, maana kichwa kimechemka. Anaumia sana baada ya kusikia hizo taarifa za kwamba Kajala na Harmonize huenda wakawa wameachana. Kwa CarryMastory ni mshabiki wa penzi hili, kwa anajisikia vibaya sana jamani. Kwa anajaribu kuambia mashabiki jamani, anayejua ukweli kiundani zaidi aniambie, kwa sababu kichwa kimeshavurugika sana. Wasema alafu watu kama hao huwa hawafi. Hizi ni comment za watu. Wasema alafu watu kama hao huwa hawafi kabisa. Mungu anawaacha makusudi ili ubaya wote wanaofanya uwarudie kizazi na kizazi. Mwijaku anafurahia kumchafua Harmonize, lakini ipo siku na yeye atachafuliwa zaidi ya hapa. Mwijaku mwongeaji? Mwijaku ashaye kufuma, ashaga connection ya Mwijaku isha kutokea. Lakini mwisho wa siku yalisha akasahaulika kabisa. Wasi kwamba umeongea ukweli, Mwijaku anajisahau sana mzee. Ila one day haya mambo atakuja kumrudia, trust me, karma ni hapa hapa. Wasi kwamba huyu atajikuta amesara kufuatilia mapenzi ya watu. Mke wake mwenyewe anatoka na jamaa, tena jamaa yangu namjua kabisa. Halafu leo hii kufuatilia tu maisha ya Harmonize. Mwijaku pole sana. Huyu ni mwamba anaitwa Pablo Okocha, anamwambia kwamba Mwijaku unafuatia mahusiano ya watu, lakini ukweli ni kwamba mke wako anatoka na jamaa yake. Kwa mcheki Pablo Okocha atakuwa na details za kutosha kuhusiana na mke wako Mwijaku wewe. Kuna huyu hapa anajiita No More, No More 999 anasema kwamba hivi wewe naye unamwamini Mwijaku mpaka unaleta posti yake huku kwako? Kweli lijitu liongo kama nini? Unaonekana na wewe ni mwehu kabisa CarryMastory. Kama yeye hivi mbona anasema kama unaonekana mwehu kama yeye. Mbona Millard Ayo ametoka na anaaminika Tanzania nzima kwa kuandika habari za maana na za ukweli. Mbona Millard Ayo anafuatiliwa na watu wengi? Aigeni mfano wa Millard Ayo mtauza. Sio lazima kuchafua watu na kuandika habari za uongo ndio mfuatiliwe. Ingekuwa uongo unalipa tangu akaunti yako ya mwanzo ipotee. Unakaribia mwaka mpaka leo hujafikisha followers milioni 1. Achana na habari za uzushi, kuwa smart, utapata pesa tu. Mbona Millard Ayo ameweza, ameandika kwa machungu sana. Kwa nini nyie mnashindwa, hamwezi kukuta ushubwanda kama huu kwa Millard? Okay? Amejaribu kuandika kwa uchungu sana, akijaribu kuelezea kwamba CarryMastory usiandike habari ambazo ni za kusadikika, ila wewe una taarifa ambazo ni za ukweli. Unaandikaje taarifa kutoka kwa Mwijaku na wewe unamwamini Mwijaku? Taarifa zake ni za uongo 100%. Wasabola waachane jamani, lakini Harmonize kwa nini wewe mbishi? Na wakati mara ya mwisho kwenye kikao cha familia tulikubaliana achana na issue za kuhusu Kajala, lakini bado kaendelea kukoma naye. Sasa it's time ya kujuta. Sasa mjini wadada wanaishi kwa mahesabu ya mbali sana. Mwanetu Konde ni kama mapenzi yanampeleka kasi. Bora tulie tu na pisi ya kienyeji apige zake mziki. Yaani huyu ni kama vile Diamond kipindi anaanza mziki.
Aliwapapatikia sana mademu, lakini mwisho wa siku yakamkuta. Sasa ameshaamua kutulia na pisi yake ya kawaida Zuhura Kopa. Wasa kwamba siandike Kiswahili sasa uneconomic ndo nini? Yeye anajua hadi bedroom matters na simple English words, na simple English words bara. Wasa kwamba ila hata hivyo Kajala na Harmonize kama wamedoda hivi hawapostiani siku hizi, labda kuna ukweli, maana wambea saa ingine wanasema ukweli. Ushaambiwa hata saa mbovu kuna muda inasema ukweli. Sasa it is time na hawa kusema ukweli. Wasema hizo rangi Mwijaku si anaijua. Wasema hivi Mwijaku anajua mke wake anapalamiwa na nani? Kila siku fuatia maisha ya watu. Fuatilia mke wako anatoka na nani ndio ujue kuongelea ya wenzako. Nataka nimunge mtu mmoja hapa ambaye amesema kwamba Harmonize kwa sasa mapenzi yanavyompeleka ni kama vile Diamond kipindi hicho, mara yuko na Wema, yupo na kina Penny, yupo na kina Mheshimiwa DC Jokate, yupo na kina, kwa hiyo alikuwa anabadilisha badilisha wanawake, ilikuwa kama vile fashion. Sometimes akaja akastick kwa mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni Wema. Wema akampeleka puta, akamtesa, akamnyanyasa hivyo kimapenzi. Jana mpaka anakuja kupata akili ya kuachana naye, ameshanyoshwa. Kwa hiyo huenda Harmonize pia akiachwa na Kajala this time, basi anaweza kawa hivyo. Kwa hiyo mimi naamini wakati wa Mungu ndio wakati sahihi zaidi. Kwa hiyo tusubiri tuone haya mambo yanakuwaje, kwa sababu unaweza kusema kwamba unakuja kwake alafu ikashindikana. Umeona? Kwa hiyo inabidi wakati mwingine tusubirie tu tuone. Huyu hapa mwingine anasema kwamba kwa huyu Mwijaku hanaga akili vizuri. Unasema kwamba mapenzi yatawaua jamani. Konde Boy, achana na mambo ya mapenzi mzee baba. Wasema wewe ni mwanamuziki mzuri sana, lakini kama ni kweli haya yanayoandikwa mtandaoni, basi mzee utapotea kabisa kwenye mziki. Jitahidi kufocus kwenye kazi zako za mziki, haya mambo mengine tuyaache tu baba. Huyu anamshauri Harmonize aachane na mambo mengine ya wanawake, mambo ya nini, na jaribu kufocus kwenye kazi yake ya mziki. Mambo ni mengi, muda ni mchache jamani. Hizo zilikuwa ni baadhi ya comments za watu kwenye peji ya CARRYMASTORY. Baada ya kuchukua ujumbe wa kwake Mwijaku ambao unasema kwamba Kajala ameamua kwenda kutoa mimba kwa sababu ameanza kubanwa kiuchumi, na yeye ameona kwamba sasa kama ujamaa ananibana kipesa na mimi lengo langu sio kukaa hapa, lengo langu mimi ni kupata pesa nipite kushoto, ya nini mie, ya nini mie jamani, ya nini hayo? Unajua zile. Sasa mimi sio mwongeaji sana, wewe comment yako hapo chini mimi nitapita nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya 2gether Online, basi usisahau kusubscribe kujihakikishia kabisa unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Tukutane baadaye kwa umbea mwingi zaidi.